Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuko katika siku kubwa ya Jumaa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rabiul Anwar au Rabiul Awwal, kwa jumhur ya ulama ya kuwa ndio mwezi ambao kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na inakuwa ni munasaba zaidi kumzungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili kukuza ilaka, mafungamano baina yetu sisi na yeye, na ndiyo kufaulu kwetu duniani na akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ambao kwamba tayari tumemwamini, tuna mambo matatu yanahitajika tuyafanye. Kwa wale ambao kwamba hawajamwamini wanatakikaniwa manne. La kwanza likiwa hilo la kumwamini, ambalo kwamba sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametukirimu kuwa tumemwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili linalotakikaniwa ni ijlal na ta'dhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakikaniwa tumtukuze, na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa masahaba, kwa kuwa Mtume yuko hai mbele yao, wakimwona wamheshimu, wakimwona wamnyenyekee, bali hata sisi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka, pia bado tunatakikaniwa tumheshimu na kumtukuza. Ni namna gani tutaeleza? Lingine tunalotakikaniwa ni kumpenda. Mahaba, kumpenda Mtume ni ibada kama ibada nyingine. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kumpenda Mwenyezi Mungu tutatakikaniwa, kumpenda Mtume tutatakikaniwa. Kwa hiyo masala ya pili tunaotakikaniwa sisi ni mahaba, na mahaba si kusema. Manake ulimwengu hivi sasa ulioko watu hudanganyana kupendana, hasa mabarobaro ma I love you na nini haya ya kuandika na mameseji ya ukweli na urongo. Mahaba si neno, mahaba ni moto ndani ya moyo. Moyo huu ndani huwa kuna kitu ambacho kwamba cha ruruma unapotajiwa yule unaimpenda, unapomuona yule unaimpenda, unapokuwa mbali na yule unaimpenda, ni kitu chiko ndani ya moyo chateketea kule. Hayo ndio mahaba, si neno tu utalitamka la. Hili nalo tutatakikaniwa sisi kama Waislamu, na nidhamu yake na namna yake ulama wameeleza. Na la tatu, alitibaa, kumfuata. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeamrishwa, na si kweli watu wengine wanapodai ya kuwa kumpenda Mtume ni kumfuata. Hii ni tafsiri ya marongo ya urongo. Kumpenda Mtume ni kumpenda na kumfuata Mtume ni kumfuata. Kutoka lini kawa kupenda ni kufuata na kufuata ni kupenda? Hata falsafa yenyewe haikubali, falsafa yenyewe haikubali. Waweza ukawa wewe wamfuata mtu humpendi, watekeleza anayoyataka kwako, lakini humpendi, ni kuwa umekosa budi, waogopa. Kwa hiyo kufuata haijakuwa ni maana ya kupenda, la kwenye lugha ya Kiarabu wala kwenye falsafa. Ittabaa ni kitu na ahabba ni kitu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu Tumpende, kumpenda haswa kando hili, na vile vile tumfuate. Haya matatu yanapokaa kwa Muislamu, huyu yuwa reflect Uislamu wa ukweli. Manake kuna watu kwa kufuata ni mahodari, swala zao hawakosi tena kwa jamaa, lakini wanafiki, lakini waovu, ukitangamana naye wachukie ile dini, nyoyo zao ngumu. Bali hata hadithi kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitofautisha hili jambo. Hadithi za wasomaji Qur'ani wakaihifadhi Qur'ani, lakini hawa watu wakawa ndio waovu katika umma. Kuhifadhi Qur'ani ni kufuata, kusoma Qur'ani ni kufuata, kisha akawa ni mwovu katika umma. Kuna watu mpaka jihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza watakuja siku ya Kiyama hawana kitu, pamoja na kuwa jihad ni itibaa. Kwa hiyo sisi tutakikaniwa tuwe na yote matatu. Ukiwa na yote matatu unakuwa na nuru na unakuwa kweli wewe ni Muislamu sawa sawa. Mtu akikuona yuwavutika, mtu akiona apenda dini, mtu akikuona ajua kweli hapa pana nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo ulama na sulaha walivyokuwa, walikuwa wanayo taadhim na ijlal, walikuwa wanayo mahaba na walikuwa wanayo itibaa, yote matatu. Ndio hata yule mmoja katika masahaba, ili kuliweka vizuri hili suala ya masala ya itibaa na mahaba, hadithi sahihi, alikuwa ameondwa kwa ulevi. Mara nyingine mtu akiwa na madhambi huwa ni ameondwa. Sasa wewe ni kumnasihi na kumshukuru Mungu kwa wewe hukuwa huyo mlevi, si kumdharau, kumwombea, kumnasihi na asi yoyote. Ndio Uislamu, tunataka kutoa watu kwa sheitani tuwapeleke kwa Rahman, sio watu walioko kwa sheitani ndio mpige na muhuri na msumari bakia huko huko. Huo sio Uislamu. Hatupigi watu misumari wabakie kwa sheitani. Sisi tunataka tuwatoe kule tuwapeleke kwa Ar-Rahman. Huyu sahaba alikuwa ameondwa, akashikwa, akapelekwa kwa Mtume, akafanyiwa had ya kupigwa mboko 40. Baada ya muda akashikwa tena, akapelekwa akapigwa mboko. Baada ya muda akashikwa tena. Sasa siku moja Mtume amekaa na masahaba, alipokuwa huyu amerudishwa tena, mtu mmoja katika masahaba akasema, wewe umelaaniwa, yaani kila saa basi, si ushashikwa mara moja tubia, ushashikwa mara mbili tubia, bado tu bado tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, akamwambia la, usiseme hivi, innahu rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu. Huyu kweli yuasi, lakini ana kitu huyu ndani yake kimekaa ndani ya moyo, yuhibbu Allah wa rasulahu. Usimlaani huyu, huyu ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikawa hii ni moja katika hadithi yenye kuweka wazi masala ya mahaba ni mahaba, na masala ya itibaa ni itibaa, na masala ya ijlal ni ijlal, na Muislamu mkamilifu mwenye kuchanganya yote, sio wa itibaa watupa ijlal na mahaba, la, hujawa sawa sawa. Ndio Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, sahaba. Ukizungumza itibaa hakuna atakayempata Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itibaa yake kwa teremka aya kuwafikiana na rai yake, shiddati al-ittiba, yani kwa kufuata na kuwa na hurqa ya udini, aja na rai na kwa shuka aya kuwafikiana na rai yake kuunga mkono. Lakini ilipofika masala ya mahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imani yako Sayyidina Umar bado, madamu wanipenda isipokuwa kila kitu isipokuwa nafsi yako haijafika kunipenda mimi zaidi ya nafsi yako, imani yako haijakamilika ya Umar. Sayyidina Umar akaenda akairudia nafsi yake. Alipoirudia akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hivi sasa Pendekeza zaidi kwangu mimi kushinda hata nafsi yangu. Hapo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Alana ya Umar, alana ya Umar, sasa imani yako imekamilika. Kwa hiyo inakuwa si sawa kutanganya haya mambo. Mahaba ni mahaba na itibaa ni itibaa na ijlal ni ijlal. Haya mambo matatu yatakikaniwa Muislamu afanye bidii mahali ambapo kwamba ana upungufu apapandishe. Mtu labda itibaa yake masha Allah nzuri, lakini mahaba bado. Kakae ufundishwe namna ya kumpenda Mtume mpaka uhisi kweli moyo wako umempenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kushiria masala ya kumtukuza, masala ya kumtukuza sasa, kando na masala ya itibaa au mahaba, ni hadithi ya kupanda mimbar, akasema raghima anf man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Hii ni taadhim na ijlal, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atajwe mbele yako, huna habari baridi, huwa kuna kasoro. Kuna watu wanasiasa wakitajiwa maraisi na wakubwa wao huwa tayari yuwapata ile haraka. Kuna wachezaji mpira wengine hata si wachezaji kamwe, lakini kwa mahaba na ijlal na taadhim, mpira waingia kwenye neti kule, iwaruka yeye, ameruka, tafikiri yeye ndo ameingizwa kwenye neti kule. Kwa nini? Ijlal, mahaba. Labda hatezi, maanake kuteza itakuwa ni ile itibaa, na yeye acheze, sio wampenda mchezaji na wewe cheza, hiyo ni itibaa. Lakini hii ni mahaba na ijlal. Alivyoona kule yeye akafurahi, au kwenye TV apiga makofi yeye, ile furaha na yote haya ndio na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atatajwa huna habari. Kuna mushkila katika ijlal na katika mahaba. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tutakikaniwa yote. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatuambia nini? Watu'azziruhu watuwaqiruhu, nyuma yake litu'minu billahi wa rasulihi. Haya tayari ni ya imani, lakini vile vile tutakikaniwa tuwe litu'azziruhu watuwaqiruhu, masala ya kuheshimu. Ndio utakuta ulama wetu wawashindwa kutaja Muhammad bila ya Sayyidina Muhammad. Hiyo ni katika ijlal na ta'dhim. Utakuta ulama ambao kwamba walioandika mawalid kina Imam Suyuti, kina Imam Sakhawi, Ibn Kathir, ulama ajilla wakubwa, kina Alimamu Nabahani, hawa ni ulama wakubwa. Utawakuta katika masala ya maqam, kukitajwa kuzaliwa ni kushtuka, wasimama, sio kuzaliwa. Mtume ashazaliwa, ashafanya kazi yake, ameenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini awe mtume atazaliwa na mimi nimekaa, aleta ile ijlal na ta'dhim, haimpi mwili wake kubakia pale, yusimama ijlalan wa ta'dhim. Hizi ni masala ya ijlal na ta'dhim, na mengi ambayo kwamba yapo yaliyowekwa na ulama katika kukuza ijlal na ta'dhim. Katika serikali wameweka haya mambo ya ijlal na ta'dhim. Bendera ikiwa yasimama, takana nawe usimame. Kotini akiingia jaji takana musimame, akiinuka takana musimame. Hizo kusimama nini bwana? Ni ta'dhim na ijlal. Naweza ukawa na ta'dhim na ijlal ukawa huna mahaba. Yani mfano yule ameenda kinyume na kesi yako, akisimama utasimama ijlala wa ta'dhima, lakini kuna mahaba la, wewe umenidhulumu, wewe ndani ya moyo wako umenidhulumu. Ndio sisi Waislamu tutakikaniwa zote tatu hizi, tutakikaniwa ta'dhim na ijlal, tutakikaniwa mahaba, tutakikaniwa na itibaa, ziwepo zote. Haya yapate kuwepo, yatakikaniwa tumsome sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tukimsoma ndo haya mambo yatakuwa kama yule alivyomtukuza yule mwimbaji, alomtukuza mchezaji mpira, Yamtukuza mwanasiasa. Yote yale ni kwa sababu ameona kuna title pale, kuna title. Alivyokuwa na hii title, umejengeka taadhim na ijlal katika moyo wake, na ikiendelea yajengeka na mahaba, na ikiendelea yajengeka na itibaa. Sasa kuna title kubwa kushinda annabii na arrasul. Yeye kwa jina ni Muhammad, kwa jina ni Muhammad, lakini title ni annabii arrasul. Hawa ambao kwamba wamepata title ya governor, wamepata title ya president, wamepata title ya king, iwe itakavyokuwa hiyo title. Hebu niambie, vile unavyomtukuza huyu mtu na title hiyo, umefika kipimo gani katika mtume wako kwa title ya annabii au arrasul? Tena title hii ya huku huexpire, kuna za miaka 5, kuna zingine za feki za kufoji kura, ukazichukua zile ukaziiba hizo title. Yani kuna title za haki na kuna title za kuiba. Na pia kivyovyote ile title ukiipata huwa khalas, waheshimika. Wengine title zao huwa wameweka maskari na masiaidi walinda, akikosea ufalme ushangushwa, atafutwa namna gani ataangushwa. Lakini niambie, title ya annabii au title ya ar-rasul impigiwa kura wapi? Allah jalla jalaluhu. Nani aweza kuivua title kama hii? Hakuna anayeweza kuivua. Ni title alivyokuwa hai ni nabii rasul, ameondoka ameenda mbele ya Mola, bado ni annabii na ar-rasul, na siku ya kiyama atafufuliwa bado ni annabii ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tujifundishe namna ya kumtukuza, na kumtukuza lazima tumsome. Kila tukimsoma ndo sasa ile taadhim na ijlal na mahaba itakaa ndani ya moyo. Ndo tukiwaangalia masahaba walivyokuwa na taadhim na ijlal. Mmoja katika masahaba ambaye kwamba alikiitwa Thabit ibn Qais, huyu sahaba iliposhuka aya la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, na yeye maskini ilikuwa ni mtu sauti lake lenyewe ile minimum sound yake ndio ile kubwa ya watu wengine. Kuna watu wako hivyo, yani akiwa salamu alaikum mpaka kule laini, hana sauti ndogo, system yake haina ku reduce volume yake, ikianza yaanza kule kule kwenye 8. Na yeye ilikuwa yuko namna hiyo. Ilipoteremka aya kama hii, akaenda nyumbani akajifungia, hatoki. Mtoto wake nyumbani anamwambia, mbona baba? Anambia, la, mimi nitatokaje na kuna aya imeshuka, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, na mimi sauti yangu ndogo yashinda ile sauti ya mtume ya kawaida. Angalia taadhim na ijlal ambayo kwamba yapeleka kwenye nini? Kwenye itibaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini hamuoni, akatuma na salamu, yuko wapi? Ukamwangalieni. Mtume kana yataraqabu ashaba, akaenda kuulizwa, akaulizwa, akasema bana, mimi niko kwenye hali hii hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mwambieni aje, huyu atakufa shahidi, huyu atakufa shahidi, mwateni aje, wala asiogope hili. Sahaba mwingine alikuwa amekuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulikuwa swala ya Jumaa takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ijlisu, kwa masahaba walikuwa wamesimama simama, basi yeye yuko nje ya msikiti, ile kusikia ijlisu alikaa pale pale, hakuinuka mpaka kukimiwa swala. Kukimiwa swala ndio akainuka akaja akaunganisha. Masahaba akashtuka, akamwambia mbona umefanya hivyo? Akamwambia mimi siridhiki moyo wangu mtume aseme ijlisu na mimi nitatembea. Hizi ni ijlal, hizi ni taadhim. Haya ni mambo makubwa ambayo kwamba leo katika nyoyo yamekosekana, ndiyo maana yapeleka mpaka watu mara nyingine kuona ukosefu wa adabu mwingi ambao kwamba unaoendelea. Ndio utakuta Sa'id ibn al-Musayyib alikuwa ni mmoja katika wenye kutoa hadithi akifuatwa. Basi akifuatwa kama yeye amekaa, afwan, amejilaza, kama amejilaza au amesimama, amejilaza au amesimama, na mtu amekuja amemuuliza swali atamjibu katika hali ile ile, lakini akimwambia nimekuja kupokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakubali mpaka akae. Ndiyo sasa mwambie hadathani, amtolee ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa sema hadha ilikuwa ni ijlali wa ta'dhiman linnabii sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Malik ni vile vile alikuwa hakubali kwenda kwenye majlisi ya hadithi mpaka aoge, avae nguo safi, ajitie mafuta, ndio aende msikitini akae atoe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ijlalan wa ta'dhima. Kwa hiyo masala ya ta'dhim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masala hayahusiani na kufuata. Sisi twatakikaniwa tufuate, twatakikaniwa tupende, twatakikaniwa vile vile tumfanyie ta'dhim na ijlal. Na ta'dhim na ijlal ambayo kwamba iko kawaida kwa kila mahali. La kwanza akitajwa, wewe wamswalia, lakini Mtume atajwe huna habari, huwa kuna mushkila katika masala ya ta'dhim na ijlal. Umeona jina lake, karatasi iko chini, katika ta'dhim na ijlal, jina la Mtume litakuwaje chini? Utalichukua uliweke mahali pazuri. Ndio utakuta kule Sham na baadhi za sehemu za India, Pakistan, hata Indonesia vile vile wanaona haya kumwita mtoto wao Muhammad, wanaona haiwezekani kumwita Muhammad mpaka wamwekee na jina la pili. Utampata itwa Muhammad Rafiq, utafikiri Rafiq ni baba, kumbe la, ni tarkib ili asifanane na Muhammad kavu ya ule mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijlalan wa ta'dhima. Nikihitimisha maneno yangu, ndio tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutolea kiso cha wale watu watatu walioingia kwenye pango, jiwe likaangukia kwenye mdomo wa pango, pango likafungika. Kila mmoja ikabidi ataje amali ambayo kwamba aiona ni nzuri, ili atawassal nayo watatuke katika ile tatizo aliyoko nayo. Ukiangalia wale watu watatu vizuri, pale mahali amali iliyowasaidia ilikuwa iko katika ijlal na ta'dhim na adab. Tutatoa yule mmoja peke yake ili ndio zingine wenyewe utajua. Yule mmoja alisema, ya Rabbi, katika amali yangu njema siku zote mimi chakula cha usiku huwa sikubali kutanguliza mtu yoyote nyumbani, la mke wangu wala watoto wala wafanyakazi, mpaka nihakikishe wazee wangu mwanzo wameshapata, kisha ndio sasa sisi tuliobakia tupate. Siku moja nikachelewa kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, mzazi ameshalala. Nikaona uzito kumwamsha. Mtu amelala, neema kulala, watu wengine mpaka wapate dawa. Akaona mimi siwezi kuamsha, na vile vile nikaona nisiharibu nidhamu yangu ya kutanguliza wazee kabla ya watu wengine. Asema nikawa na kile yale maziwa ambayo kwamba huwapatia usiku, nikasimama nayo kwenye mlango, watoto walia, lakini nikavumilia, sikumpatia mtu yoyote mpaka ikaingia alfajiri. Wazazi walipoamka nikawatanguliza wao, kisha baadaye nikawapatia wale watoto. Ya Rabbi, ikiwa amali hii nimeifanya kwa lillah, kwa ajili yako, basi tufarijie hii hali tuliyoko nayo. Lile jiwe likasongea. Nukta iliyoko hapa sio maziwa kupewa mzazi. Nukta iliyoko hapa ni haya maswali yanayofuata, ndio utajua vipi huyu mtu amepata daraja. Ya kwanza, huyu lau maziwa angewapatia wale watoto na ya mzazi akayaweka kando, kuna madhambi? Hakuna madhambi. Alikuwa weza akawatengea wale watoto akawapatia, kisha na yale ya mzazi akawawekea kando.
La pili, lau kama angewaamsha polepole vile, akishtuka, baba, chakula tayari, kuna madhambi? Hakuna madhambi. Lau kama angechukua maziwa asimpe yoyote, akayafinika vizuri jikoni, akaenda naye akalala, ili wakiamka akiita wote watashirikiana, ampe baba kisha na wao wanywe. Kuna makosa au madhambi? Hakuna madhambi. Lakini hili alolifanya si masala ya kuingia madhambini na kutoka madhambini, ni masala ya ta'dhim na ijlal na adab ma'a alwalidain. Ta'dhim na ijlal ma'a aladab ma'a alwalidain. Hii ndio maqam aliyopata. Leo sisi baba anchelewa kidogo, kumewekwa sinia ya kula, hata yeye atakosa nyama, watakuwa usile mpaka mzazi aje, la, atakosa yeye. Labda mwenyewe akiwa yeye, mtoleeni na mimi, maana ajua pale hakuna kitakachobakia. Mzazi labda azungumza na mtu, kuna jambo muhimu, na wewe una haraka, badala ya kuvumilia basi hamalizi. Hizo huwa si taadhim, si adabu ya wazazi, na si masala ya wazazi peke yake. Katika mambo yetu yote twakosa adabu, twakosa heshima. Waweza ukasikia hata darsa. Ndio maana ulama wetu katika madarsa ya tafsiri, madarsa ya hadithi, hawakubali mtu akae ovyo ovyo. Ile ni katika tarbia ya ijlal na taadhim, sio ukifanya vile ni haramu au la, la, ni malezi wataka kukuza ule moyo wako upande katika masala ya taadhim na ijlal na adab. Bala kaa vizuri, usifanye mambo namna hiyo. Ukikaa kwenye darsa, ukikaa kwa wazee. Na haya kwa watoto wa leo yameisha kabisa. Aweza kuzungumza na babake au mamake na huyu chake, basi sawa, kesho basi, na hata hamwangalie, hata hayumo na yeye. Haya yote ni katika ukosefu wa adab na ukosefu wa ijlal na ukosefu wa ta'dhim. Lakini tunapoanza kuingiza ta'dhim na ijlal ya Mtume, automatic na za wazazi na wengine zitaflow. Lakini wewe mwenyewe mzazi, mwadhini, ukiadhiniwa TV lako nyua, hata huwezi kuweka mute, kisha wataka mtoto wako kuheshimu na wewe hukuheshimu adhan, na katika adhan kuna Mungu na Mtume na sala. Haya yote tuanze sisi kama wazazi, masala ya adab na ta'dhim yaanze kwetu, tuyakuze kwa watoto wetu, ndio utakuta mujtamaa wakaa kwenye amani na